Na amani. Wa saba, kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Nane, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Tisa, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamumfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hii hai kwa sababu ya haki. 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuhusisha na miili yenu,
And
ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
yeah, endelea mpaka 17 ni tamu zaidi.
Okay. Basi 12, basi kama ni hivyo ndugu tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. 13, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. 14, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. 16, Roho mwenye ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. 17, na kama tu watoto basi tu warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Barikiwe.
Amen. Napenda maandiko hii sana kwa sababu inazungumza kuhusu mtambulisho mpya ndani ya Yesu.
Yes.
Like najua ulisoma sana. Oh, nimesahau. Najua ulisoma sana wiki uliopita kuhusu like tuna mtambulisho mpya ndani ya Yesu, like sisi what is the word for slave? Sisi mtumwa. Yeah, so sio watumwa, like tuna huru ndani ya Yesu, tuna roho yake anakaa ndani ya sisi. Na mara nyingi kwa kanisani, hata kanisani yangu walifundisha, wewe una dhambi, huwezi kushinda dhambi, like ni shida kwa maisha mzima, utaendelea kwa shida hii. Lakini hii ni uongo kutoka shetani. Like anataka sisi like kukaa bila ya huru, like na lakini Mungu alisema like tuna roho wa Mungu anakaa ndani ya sisi.
Yes.
Tuna mtambulisho mpya kutoka Yesu. Lakini shetani anataka sisi kuangalia mwili na baadhi like hata mimi naangalia mwili, nina baadhi tuna wazo like anakuja nje like kutoka shetani amesema fanya hivi, angalia hivi, lakini sio kutoka roho yangu like pamoja na Mungu. Like na sisi tunahitaji kujua tuna roho wa Mungu, like na like wazo ambaye inakuja kuingia ndani ya akili sio kutoka roho yangu, kwa sababu mimi nipo moja, like nipo moja kwa uhusiano wa karibu wa Mungu, anakaa ndani ya mimi, nakaa ndani ya yeye, tupo pamoja. Lakini like pia nimejifunza ninahitaji like kukula Like kitu kwa roho yangu, kusoma maneno wa Mungu, kuwa kwa ibada, like kusifa Mwenyezi Mungu, like kuwa pamoja na watu wa Mungu, kujenga mwili yangu, kuomba kwa lugha kutoka mbinguni, like kujenga imani yangu na like na roho yake inasaidia sana, like anasaidia sisi like kukaa ndani ya upendo wa Mungu, like na roho yake anakaa ndani ya sisi. Lakini mara mingi nimeona like shetani anataka sisi kuangalia mwili, like kama zamani kabla tulijua Yesu tulikaa kwa mwili tu, tulifanya kitu tunataka kufanya. Like mimi leo ni shida, nilipita changamoto, nina stress sana, nitaenda kunywa pombe, or nitaenda kwa wanawake, or nitaenda kwa wanaume. Like hii ni kutoka mwili kwa sababu tunataka like amani, tunataka raha, like tunataka kitu kutoka Mwenyezi Mungu, upendo, amani, raha. Hii sio mbaya, lakini tukiangalia dunia like kupata kitu hii sio vizuri kwa sababu tutaendelea like kuhitaji tena na tena, like to be thirsty, like kuna kiu zaidi, like tunahitaji kurudi tena na tena na tena. Lakini kwa Yesu anasema like nimekumbuka hadithi like wanawake moja anaenda kwa Yesu pale like kisiwa, na yeah, Yesu alisema like tunaweza kuangalia kwa sababu najifunza Kiswahili, but Yohana 4 mstari ya 13 mpaka 14.
Okay. Yohana mstari wa 13.
Yohana 4 13 mpaka 14.
Haya. Nitasoma kwa jina la Yesu. Yohana 4 mstari wa 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, ataona kiu tena. Mstari wa 14, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi ataona kiu milele, hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Mwanzoni ni ata, alafu ile ya pili imesema
Okay, ya kwanza ni hata, hii ni hata. Yeah.
lakini.
Hata ni hata, yani hataona tena.
Amen. So hii inasema tukienda kwa Yesu, like tunaweza kunywa maji yake na tutakuwa sawa kwa milele. Sio kama like mambo wa dunia like nina stress, ninaenda kufanya hii kupata raha, lakini tena na tena na tena. Lakini kutoka Yesu tulipata uhai, tulipata Roho Mtakatifu kama uhai na like maji like na maji yake inaendelea milele milele, like kwa sisi na kwa watu wengine, like tuna uhai.
Yes, yes.
Na hii ni kweli, hii nilitaka kuzungumza asubuhi, lakini sijui kusema, lakini nimeona sasa Roho Mtakatifu alinisaidia kidogo.
Yes, amina.
Lakini but nimeona mara mingi hata kwa watu wa Kristo, like baadhi tulipata shida, like tulianguka kwa sababu tulianza kuangalia dunia kupata raha, kupata amani, kupata kitu, na tumesema nina hivi na hivi na hivi, sitaki kusoma Biblia, sitaki kwenda kuzungumza na mwenzangu wa Kristo, ni rahisi zaidi kwenda hapa. Ni rahisi zaidi like kukula chakula ya raha kwa dunia. Lakini hii ni shida kubwa kwa sababu kwa kweli like labda tulipata raha kwa mara moja tu, lakini tumeanza Kuhitaji chakula tena. Lakini like nilijifunza kama nilienda kwa Yesu, like ni milele nilipata raha, ni milele nilipata upendo na imani na kila kitu. Lakini shetani anataka mimi kufikiri, wewe huwezi kushinda dhambi, wewe ni huwezi kukaa, like ni uongo. Like, lakini amesema mambo yake sana sana, like bora kuangalia TV kuliko kusoma maneno wa Mungu, bora kuenda like hapa kuliko kuenda kanisani. Like amesema kitu like kwa sababu anataka sisi kuangalia dunia na kusikiliza shetani na mwili wangu. Lakini ukisoma Warumi like 7, like ilizungumza sana kuhusu mambo wa mwili kuliko mambo wa roho, na like kwa watu wengi wana shida, like hata nafikiri Paulo alisema, nataka kwenda hapa like kufanya mambo mazuri wa kiroho, lakini mwili amesema enda hapa. Lakini alisema kwa sababu Yesu tulishinda na sasa tuna roho wa Yesu ndani ya sisi.
Amen.
Lakini kila siku tunahitaji to renew our minds, yeah, like na kuangalia Yesu, kwa sababu tunakaa kwa dunia na hapa ni giza sana. Amen. Na hata nilizungumza na Baraka asubuhi, shetani haachi kufanya kazi. Like, anajua tuna nuru, anajua sisi ni watoto wa Mungu, anajua Mungu ana mpango mzuri kwa maisha wetu, lakini ameona okay, Paulina, Mungu ana mpango vizuri kwa maisha yake. Nimeona amekuwa sana siku hizi, ameshirikisha kwa watu wengi na ana nuru sana, nataka kuja like kuletea shida or kujaribu kuingia like kwa uongo, anajaribu kuchukua wewe, like unaenda pamoja na Mwenyezi Mungu, lakini anajitahidi kusema bora kuenda njia hii kwa sababu hataki wewe kushinda kwa mpango wa Mungu kwa maisha yako. Lakini tukijua maneno wa Mungu, tukijua like tuna roho wa Mungu ndani ya sisi, na like Warumi 8 inasema mambo mengi like kuhusu hii, like kama tulisoma, it says like kwa, let's see, 14, let's see, like it says, oh no, for 9, hii sio kwa Kiswahili, naangalia kwa simu.
Isaya.
9, or mtu ana 9?
Isaya.
Warumi 8:9, kurudi tena.
Warumi 8 kumbe, okay. Warumi 8, Warumi 8:9.
Warumi 8:9 Biblia inasema, lakini Roho ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Naye.
Yeah. Amen. 9? Yeah. So sisi tunakaa ndani ya roho wa Mungu, sio kwa mwili. So napenda sana maandiko hii kwa sababu inasema like tunakaa kwa roho wa Mungu, na kwa sababu tumeamini Mungu, sisi huwezi kutembea njia wa mwili, lakini tunahitaji like kuendelea kuangalia Yesu. Kwa maisha yangu nilikumbuka like muda nilipita changamoto, like nilishirikisha kabla, but nilianza kuangalia dunia, nilianza kuenda like kwa watu hawajui Mungu, kwa faraja, like kuangalia TV kwa faraja, lakini mimi nina muda.
Like nilipata hofu like kuenda mbele za Mwenyezi Mungu na kusema, "Okay, Mwenyezi Mungu, nina shida hii, like nasikia mbaya," like kama kwa kweli, like na kama Mungu anataka sisi kuenda mbele yake na kusema kila kitu ndani ya moyo, kwa sababu anataka sisi kukumbuka like mimi ni nani ndani ya Yesu, kwa sababu baadhi nasahau kama nakaa like karibu na watu wa dunia naangalia changamoto, kwa sababu unaanza kuangalia giza na umesahau, Mungu ni kubwa na kumbe anakaa ndani ya mimi, naweza kusimama kwa nguvu yake na nasema, hii sio mpango wa Mungu, unaendelea. Or kama like na like kama nimekumbuka kwa familia yangu, like kama mtu ni mgonjwa, like na shetani anaweza kusema, yeye atakufa, hawezi kuponya. Like unaweza kusema, hapana, nina ahadi kutoka Mungu, kutoka maneno yake, na najua like nina roho yake ndani ya mimi, na roho yake alifufua Yesu. So mimi naweza kwenda kwa watu na kusema like kuponya kwa jina la Yesu.
Amina.
Na baadhi like kama like ni ngumu kuona, like nimekumbuka baadhi like tulienda tuliomba na hatuona haraka like mtu ameponya, lakini tunahitaji kuendelea kusimama kwa ahadi wa Mungu. Okay, najua Mungu ataponya, najua Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yako, na kusema maneno yake juu ya mtu. Yeah. And so nilizungumza na rafiki yangu pia kuhusu hii, kwa sababu kila siku like lazima like kuwa pamoja na Yesu na kukumbuka mimi ni nani ndani ya Yesu, wewe ni nani ndani ya Yesu, like na kwa maneno yake kusafisha sisi like kila siku. Na like nilisoma Wakolosai, hii ni tofauti, Wakolosai 3, tulisoma kidogo asubuhi, lakini nataka kurudi. Wakolosai 3:10 mpaka 11.
Biblia inasema hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Amen. So kwa Kiingereza inasema put on your new nature and be renewed. So inasema kwa Kiswahili, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliumba. Lakini like sisi tunahitaji kila siku kukumbuka mimi ni nani ndani ya Yesu, na kila siku kusema, okay, natembea pamoja na Yesu, natembea like kwa roho yake, sio, lakini inasaidia sana like kuchukua chakula chake, ya kuomba, kusoma maneno wa Mungu, kukaa pamoja na watu wa Mungu kama hivi. Na pia Waefeso 4 mstari ya 11, no, mstari ya 21, Waefeso 4 mstari ya 21 mpaka 24.
Efeso 4:21. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavue utu mpya, mkavae utu mpya ulioumbwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Inasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. So like kila siku tunahitaji like kukumbuka hivi. Na pia Wagalatia 2 mstari ya 20. Mtu anaweza kusoma Wagalatia 2 mstari ya 20?
20.
Ndiyo.
Ah, sawa.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Nao uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya Mwana Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Amen. Inasema wali si mimi tena bali Kristo yu hai ndani yangu. Like hii ni tamu na ni vizuri kukumbuka hii. Na pia nataka kusoma maandiko nyingine moja. Yohana 1 2:27, mstari ya 27 mpaka 28. Mstari ya 27 mpaka 29.
Kuanzia 27 mpaka 29.
Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake.
First John.
Au shapata.
27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa mwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kile atendaye haki amezaliwa na yeye.
Amen. So inasema watoto wangu kaeni ndani yake. Like so hii tulizungumza sana jana or kuhusu kukaa ndani ya Yesu, kukaa ndani yake, na hata leo tunaendelea kuzungumza. Jana tuliangalia maandiko mengi kuhusu upendo wa Mungu, like Mungu ni upendo, like kwa nini lazima like kupenda Mungu, kunipenda na kupenda watu. Lakini pia like kuendelea kukaa ndani ya upendo yake, like tunahitaji kujua roho yake anakaa ndani ya sisi. Na kwa tafsiri nyingine, nafikiri kwa Kiswahili inasema anointing, mafuta, lakini nini?
Upako.
Upako inasema kwa Kiswahili, lakini kwa tafsiri nyingine kwa Kiingereza inasema like roho yake like anafundisha sisi like kila kitu. And hata mimi nilikumbuka wito wa Mungu kwa maisha yangu. Mtu alikuja na aliomba kwa mimi, alisema, Sarah, utahubiri Injili kwa watu. Nimesema hapana, Like ndani ya moyo sijasema kwa mtu kwa heshima, lakini ndani ya moyo nimesema, "Ah, sio mimi, like hajui mimi nina hofu kuzungumza mbele ya watu. Like kutoka zamani nilienda shule, nilifanya presentation, siwezi kufanya, nilifanya kwa sauti mdogo." Lakini like mtu alikuja na wito wa Mungu, alisema, "Sarah, utahabiri Injili," mpaka mimi nimeshangaa. So nilikumbuka like nilienda sehemu kufikiri, "Ah, kumbe hii ni ajabu, Mungu amesema nini kwa mimi?" Lakini Mungu alianza kusema kwa mimi, "Sarah, like usiogope, like una roho yangu na mimi roho yangu atafundisha wewe kila kitu unahitaji kujua kwa wito yako, kwa maisha, like kila kitu unahitaji kukaa karibu na mimi tu." And so ni kweli nimeona kwa maisha yangu alinifundisha sana na sana nilijifunza like lazima kwa sisi kukaa ndani ya yeye na kujua roho yake anakaa ndani ya sisi kwa mzizi wetu kwenda ndani ya like upendo yake, na like sisi kama miti, like matunda kwa maisha yetu ni upendo. Like na lazima kufahamu ananipenda sana kwanza, like na lakini na kufahamu yeye like ni upendo, like na kumfahamu sana, halafu ni rahisi kuenda kwa mtu mwingine na kushirikisha habari njema, kushirikisha upendo yake, kwa sababu ni ndani ya mimi. Kama Mwalimu Mike, unaweza kuangalia maisha yake na unaweza kusema, "Ah, anajua maneno wa Mungu, maneno ya Mungu na ni ndani ya yeye kwa sababu anasoma sana, ni ndani ya yeye." So kama anaenda kwa watu na wanauliza maswali, nimekumbuka tulikaa pamoja na nafikiri Alex aliuliza maswali mengi kwa yeye na kila muda alijibu, "Ah, maneno wa Mungu anasema hivi." Na hajaangalia, ni ndani ya moyo yake, so anaweza kusema, "Ah, okay, maneno wa Mungu amesema hivi," na alishirikisha maneno na hadithi, lakini ni rahisi kwa sababu ni matunda wa maisha yake. Like maneno wa Mungu ni ndani ya moyo yake, so like ni rahisi. So kutoka moyo yake ni maneno wa Mungu. Na nilikumbuka like asubuhi tulisoma, nimesahau wapi, so naangalia haraka. Mateo 12, mstari ya 34.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Endelea mpaka 10 na or 35 pia.
35.
Yeah.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mabaya, katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Yeah, na 32 or 3, samahani.
33, eh?
Yeah.
Narudi nyuma.
Yeah, kurudi nyuma.
Aya, nimerudi nyuma kidogo hapa. 33. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana.
Amen, asante.
Amina.
So inasema mtu vizuri like anazungumza kitu vizuri kutoka moyo yake. So na tunaweza kuangalia watu wengi na kufahamu hii, lakini nimeona sana kwa Mike or hata dada Olive, like ukienda kwa yeye na ulipata shida, ulizungumza na yeye, ulishirikisha, like quickly like alisema, "Oh, okay," like hivi, like alishirikisha kutoka maneno wa Mungu, alitia moyo, aliomba pamoja na watu, kwa sababu like Chakula yake ni chakula like kiroho, like alisoma maneno wa Mungu, aliomba, alizungumza na yeye kama rafiki, sio like sheria, like kama wenye zetu Waislamu lazima wanahitaji kuomba mara 5 kwa siku, like kusoma Quran, like kutoa pesa, like kufanya mambo mazuri kwa sababu wanajitahidi, like mimi nafahamu wanajitahidi like kuwa safi kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sisi ni tofauti kwa sababu tulichukua zawadi kutoka Yesu, like kupata mtambulisho mpya, kupata maisha mpya. Like sisi sio sheria, unahitaji kufanya hivi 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 halafu unaweza like kujua Mungu. Ni kutoka upendo, like kwa sababu Mungu anakupenda, alitumia Yesu kwa ajili ya watu wote, na sisi tulipokea Yesu, tulipokea roho yake, tuliingia ndani ya familia yake, na kwa sababu tulimpenda Yesu, tulitaka kusoma maneno yake, tulitaka kukaa karibu na yeye, tulitaka kusifa yeye, kufanya mambo mengi kwa sababu ni kutoka upendo. Like ananipenda mimi nampenda. Na ni kama una like mchumba or mtu unapenda sana, sio kazi kuwa karibu naye like kwa sababu una raha, unasema nampenda, nataka kuenda kuzungumza naye, kuwa pamoja, like kwa sababu ni kutoka upendo.
Yes.
Na jana nilishirikisha sana kuhusu upendo kwa sababu kwa sisi hii ni lengo kwa maisha wetu, sio kuhusu sheria, sio kuhusu lazima kufanya hivi au utaenda motoni, like tunahitaji Yesu kupata uhai na tutaenda mbinguni, lakini sio vizuri kuondoka dhambi na kuingia sheria, like na kuwa a slave, mtumwa wa sheria, like but like kama Ben alishirikisha wiki za nyuma, alisema like kutoka wa Korinthio, like tukiangalia uso wa Yesu tunabadilisha. Ni kama mirror, ni kama kioo, like tunaangalia, tumeona Yesu na tunaona mimi, ni kama like tunafanana kwa sababu tulijifunza kuangalia Yesu, tulijifunza roho yake anakaa ndani mimi ni nani ndani, like tulijifunza mambo mengi, lakini ni kutoka upendo na nampenda Yesu, so ni rahisi kukaa karibu naye, ni rahisi kukaa ndani ya upendo yake, na kutoka sehemu hii ni rahisi kuenda kwa mwenye zangu kushirikisha upendo. Na kama tulifahamu vizuri upendo yake, hata like kupendo adui, like na watu ni ngumu, like kutembea kwa upendo tunaweza kupita roho yake. And so yeah, so kwa mimi hii ni moyo yangu sana kushirikisha kwa maisha yangu sana. Nilifahamu upendo wa Mungu, kumpenda Mungu, like Mungu ananipenda, halafu naweza kupenda watu.